Na barabara Azimio la Umoja kuendeleza kampeni zao katika Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri hii leo. Karibu, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV, kituo ambacho kinakusogezea habari za hivi punde, na kuomba tafadhali uweze kupiga subscription. Muungano wa Azimio la Umoja upo mbioni kusaka uungwaji mkono kutoka kaunti zote za Mlima Kenya, na tukiwa tumesalia siku chache tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa Agasti 9, Azimio la Umoja wameweza kutua katika kaunti ya Nyeri inayodaiwa ni mojawapo ya kaunti ambazo ni ngome za Rais Uhuru Kenyatta anayemuunga Raila Odinga mkono kwenye uchaguzi ujao. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameweza kupata makaribisho na msaidizi wake Martha Karua ambaye anadaiwa kwamba atakuwa ni kinara ama msemaji wa Gikuyu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kustaafu mnamo Agasti. Azimio la Umoja wameweza kuandamana na viongozi kama vile Kalonzo Musyoka, Peter Munya, Peter Kenneth, Sabina Chege pamoja na Charity Ngilu, na viongozi hao wote wameweza kupata makaribisho kabambe kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Nyeri kama vile Everine Maina ambaye anagombea kiti cha ugavana, Priscilla Nyokabi anayetafuta kiti cha useneta, Njeri Njori anayetafuta kiti cha uwakilishi wa kina mama. Baadaye, mpenzi mtazamaji, inadaiwa kwamba muungano wa Azimio la Umoja baada ya kuweza kuzuru kaunti ama kuweza kuzuru maeneo kadhaa katika kaunti hiyo ya Nyeri, watafanya mkutano mkubwa kwenye uwanja wa Ruringu Stadium ambapo inadaiwa kwamba wataweza uza sera zao za Azimio la Umoja na kuweza kuomba wenyeji wa kaunti hiyo kuweza kuabiri gari lao la Azimio la Umoja. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kile kituo chako nambari moja cha Sam TV, kituo ambacho kinahakikisha kwamba kinakupea updates sekunde baada ya sekunde nyingine, na kuomba kama hujaweza kupiga subscription uweze kupiga na rejea na taarifa zingine, na kwamba usiweze kucheza mbali. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha.